Hali gani, na tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Ambao wameshahukumiwa kunyongwa, lakini naomba hilo orodha wala msiniletee kwa sababu moyo.
Rais Magufuli ajiweka kando na hukumu ya kunyonga.
Polisi wamhoji katibu mkuu wa Chadema juu ya watu wasiojulikana waliomshambulia Lissu.
Management ya mgodi wa Mwadui yahojiwa kisa udanganyifu kwenye almasi.
Kimbunga Irma cha watesa mamia ya wakazi wa Florida. Rais Dr. John Magufuli amesema katika utawala wake anaomba asiletee orodha ya watu wa kuhukumu ya kuwanyonga kwa maana ni maamuzi ambayo si mepesi. Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo Ikulu Dar es Salaam alipomwapisha Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, huku akiweka bayana hataki kupewa orodha hiyo ya kunyonga. Temaluge Kasuga ana taarifa kamili.
Januari 18 mwaka 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimteua Jaji Profesa Ibrahim Juma kukaimu nafasi iliyoachwa wazi na Jaji Mkuu wa Tanzania Jaji Othman Chande. Lakini leo Septemba 11 anamwapisha kuwa Jaji Mkuu wa Tanzania.
Mimi Ibrahim Hamis Juma naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika hali ambayo Rais Magufuli ameonekana kukubaliana na watu wanaotaka kufutwa kwa sheria ya adhabu ya kifo, amesema kuna ugumu wa kuidhinisha kutekelezwa kwa hukumu hiyo japo kisheria ni sahihi.
Kazi ya ujaji mkuu ni kazi ngumu. Utahukumu kunyonga kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Mnapoleta kwetu huku kwa wanasiasa tunaogopa kuidhinisha kunyonga. Na naambiwa wako wengi tu ambao wameshahukumiwa kunyongwa. Lakini naomba hilo orodha wala msiniletee kwa sababu moyo kwa sababu najua ugumu wake ulivyo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipata wasaa wa kuzungumza ni kwa namna gani aliweza kupata ugumu wa kuteua nafasi hii.
Kwa sababu kilikuwa ni kipindi kifupi tu, Mheshimiwa Jaji Mkuu akawa amestaafu. Kwa hiyo sikuelewa historia nzuri ya majaji wengi. Ilibidi nichukue muda wa kujiridhisha. Kwa hiyo ilibidi nitafute kipengele ambacho kinaweza nikamteua kaimu jaji mkuu. Na ndio maana nikatumia ibara ya 118, nafikiri kifungu kidogo cha 4 na yale mengine yanayofuatana ya A, B, C, D. Nilifanya hivyo si kwa sababu kwamba majaji walikuwa hawafai. Majaji wote ni wazuri sana na mnafanya vizuri sana. Lakini moja lililo kubwa, sikutaka nimteue jaji baadaye baada ya mwaka mmoja nateua tena jaji, au baada ya miaka miwili au ameshastaafu niteue tena jaji mwingine. Nilitaka nikiteua jaji akae hata kama wote tutakao kuwepo.
Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma amezungumzia changamoto za mahakama hapa nchini atakazokwenda kukabiliana.
Mihimili mitatu. Kumekuwa na mazungumzo sana kwamba kuna mgongano. Hamna mgongano. Ukiangalia maudhui ya katiba hii na Nchi wote wanatakiwa kufikia malengo ya kuboresha nchi. Kuna nafasi kabisa, kila mtu ana nafasi yake. Katiba inatulazimisha tushirikiane, kwa sababu bila kushirikiana hatu wananchi. Kwa hiyo kila muhimili anayo lake. Mheshimiwa Ndugai maeneo ambayo kwenye lugha ya kibunge anasema 18 zake. Kwa hiyo kila mtu ana 18 zake na wote tunajaribu kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ukielewa hiyo dhana kwamba sisi ni watumishi wa wananchi.
Shughuli hii ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, baadhi yao walipata wasaa wa kuzungumza.
Kwa kutumia tena Katiba ya Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Rais, kwa ibara 8 imekupendeza na umeona inafaa kumteua Profesa Ibrahim Hamisi Juma, jaji mkuu wa 8 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya uhuru, na kuwa jaji mkuu wa 6 Mtanzania baada ya kupata uhuru.
Sisi kama bunge tunawahakikishia ushirikiano mkubwa sana wa kuhakikisha kazi za mahakama zinaendelea kama zilivyo kikatiba, na tutaheshimu sana yale maneno mamoja mamoja kidogo, makombora mamoja mamoja ya bungeni ni vitu vya kawaida, waheshimiwa majaji. Kule wakati mwingine ndio utamaduni wa huko.
Jaji Othman Chande ndiye anayemaliza muda wake kama jaji mkuu wa Tanzania, Jaji Mkuu Profesa Juma kuwa ni masuala ya kisheria.
Maboresho ya sheria anaelewa umuhimu wa maboresho ya kanuni, lakini la msingi kama mwenyewe kusema ni kuongeza ya zao kwa wakati.
Jaji Profesa Ibrahim Juma kabla ya kukaimu nafasi ya jaji mkuu wa Tanzania alikuwa jaji wa mahakama ya rufaa na hivi leo amekuwa jaji. Maluge Kasuga, Azam News.
Naam, hebu tujadili basi kwa kifupi hapa na wakili wa kujitegemea Jebra Kambole kuhusiana na kauli ya Rais Magufuli kwamba asipelekewe majina ya wale watu ambao wamehukumiwa kunyongwa, na kama alivyosema mwenyewe Kambole, rais anasema ni wengi hao ambao wamehukumiwa adhabu ya kifo. Kauli yake hii ina tafsiri gani kwa watu wa sheria kama nyinyi, hasa ikitiliwa maanani marais waliopita hakuna hata mmoja aliwahi kusema hadharani hivi kwamba hata saini au asiletewe majina hayo?
Sisi wadau wa haki za binadamu kwanza kabisa tunakubaliana na hiyo kauli na tunampongeza rais kwa kauli hiyo, kwa sababu ye mwenyewe ameshasema hadharani kwamba anatambua ugumu wa utekelezaji wa adhabu ya kifo. Kwa na adhabu ya kifo imekuwa ni miongoni mwa adhabu ambazo zinapigiwa kelele sana duniani kwa namna utekelezaji wake na namna inavyoathiri haki za watu, kwa sababu tunajua kwamba kila mtu ana haki ya kuishi kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hiyo haki ya kuishi iko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sheria ndo zinaelekeza. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa jinai kifungu na 322 mpaka 325, rais analetewa rekodi ili aweze kusaini utekelezaji wake. Na ugumu unakuja kwa sababu utekelezaji wa adhabu za kifo, wale watu ambao wanatarajiwa kunyongwa wanakuwa kwenye hofu kubwa sana. Kama ukiona kuna vitu vinaandaliwa, labda majeneza yanachongwa, vitu labda nguo zinaanza kushonwa za watu wanaotakiwa wanyongwe, mashine zinaoshwa na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vinaogofya sana kwa wale wahusika.
Kama ni hivyo basi, kwa muktadha huo, kuna haja ya kuwa na adhabu hii ya kifo ambayo hivi sasa ni sheria Tanzania?
Mimi nafikiri kwa hatua ambayo tuko nayo hatuna haja ya kuwa na adhabu ya kifo, kwa sababu kifungo cha maisha kina save nafasi ile ile pale. Kwanza kabisa kifungo cha maisha ni mbadala kwa adhabu ya kifo, mtu anaweza kukaa pale mpaka atakufa mwenyewe. Lakini pia adhabu ya kifo ukiitekeleza, kama endapo mtu ulimuonea, huwezi ukamrudishia uhai wake, unakuwa tayari umemwonea, ameenda na maji. Na tunajua kwamba maamuzi haya yanaamuliwa na majaji. Majaji nao ni binadamu, wote wako kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kukosea. Kwa hiyo ni vizuri ukamwacha mtu ambaye amefanya labda makusudi kuliko ukamuonea yule mtu ambaye hakutenda hilo jambo.
Kwa kauli hii ya rais, kuna haja hivi sasa kupelekwa muswada pengine bungeni, sheria hii ikaondolewa?
Sisi tunaona ni message kwa wahusika ambao wana mamlaka hayo, na ukiangalia kwamba nchi nyingi za Kiafrika zinaelekea upande huo.
Ya adhabu ya kifo?
Kwa mfano mwaka huu Benin wameondoa adhabu ya kifo, mwaka jana Guinea waliondoa adhabu ya kifo, mwaka juzi Kongo waliondoa adhabu ya kifo, nini tunaelekea huko Malawi waliondoa adhabu ya kifo, South Africa wameondoa, Uganda hakuna. Kwa hiyo tunasema kwamba kama adhabu ya kifo itakuwepo basi isiwe lazima, kwa sababu kunajua kuna makosa mengine au aina ya utekelezaji ikawa ni hatari zaidi kuliko mengine. Kwa hiyo inaweza isiwe lazima, wakaamua wakaachiwa majaji waamue kwamba huyu ni mtekelezaji adhabu ya kifo, huyu ni afungwe kifungo cha maisha, huyu miaka 30, huyu 20, kutokana na mazingira ambayo ametenda kosa hilo.
Kwa nini unadhani rais asingesema tu adhabu zote za kifo hivi sasa anazitengua na kuwa kifungo cha maisha?
Mi nafikiri ni wakati mwafaka na nashukuru kwa hilo kwamba kama rais anajali kweli anaweza akawasamehe wale wote ambao wana adhabu za kunyongwa mpaka kufa wakajua, kwa sababu sisi kauli ya rais tunaisikia na tunaiona. Wale ambao wako saizi wanasubiria hiyo adhabu hawaisikii kauli, lakini pia hawaamini kwamba je, akiletewa kesho au kesho kutwa akitekeleza itakuwaje. Kwa sisi wengine huko nje unaweza kuona una amani, wanaweza asitekeleze, lakini wale ambao wanaisubiria usiku huu wamelala, hiyo hofu bado ipo kwao.
Asante Jebra.
Nashukuru sana.
Ni Jebra Kambole huyo, ni wakili wa kujitegemea, tukiwa tuna jadili mawili matatu kuhusiana na kauli ya Rais Magufuli kwamba asipelekewe majina ya wale waliohukumiwa kunyonga, kwa sababu akipelekewa rais akisaini tu basi adhabu hiyo inatekelezwa. Ivona.
Mwishoni mwa wiki kuna taarifa ilisambaa mitandaoni ikisema kuwa mgodi wa almasi wa Mwadui Williamson Diamonds Limited umesitisha kwa muda baadhi ya shughuli zake za uzalishaji, ukisema unasubiri kuachiwa kusafirisha nje almasi zake kutoka mgodini. Kwa mujibu wa taarifa iliyosambaa mitandaoni ikitolewa na mgodi huo kwa wafanyakazi wake, inasema uamuzi huo ni baada ya kifurushi chao namba W1FY18 kuzuiwa na serikali bila wao kupewa taarifa rasmi, huku wakizisikia kwenye vyombo vya habari. Wamesema vifurushi vyote vinavyosafirishwa nje hukadiriwa thamani yake mgodini hapo, na watumishi wa kitengo cha kukadiria thamani ya almasi na vito wanaiwakilisha Wizara ya Nishati na Madini kabla ya kupigwa mihuri na vyombo halali vya serikali. Licha ya kusema kwamba hawawezi kutoa maoni yoyote kwa sasa, lakini taarifa ya mgodi huo inaonekana kutokubaliana na uchunguzi uliotolewa na serikali hivi karibuni juu ya almasi iliyokamatwa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, ikionekana kuwa taarifa za thamani yake si sahihi. Mwadui wamesema kutokana na uchunguzi huo wa serikali na kwa sababu za kiusalama wanasitisha shughuli za uzalishaji kwa muda, huku wakiwa wanaendelea na mazungumzo na serikali ambayo ina umiliki wa asilimia 25 ili kupata ukweli wa taarifa yenyewe. Sasa nimezungumza na msajili wa hazina Dr. Oswald Mashindano.
Kweli ni kwamba taarifa hizo kwa kiasi kikubwa sio sahihi. Isitoshe kiutaratibu kampuni ambayo inamilikiwa na wabia zaidi ya mmoja, kama ilivyo Mwadui, wamiliki wa kampuni ni wawili. Kuna kampuni ya Willcroft pamoja na serikali. Kwa hiyo mkiwa wabia wawili, kama kuna maamuzi makubwa yanatokea, yanatolewa, lazima wabia wote washirikishwe na kwa pamoja. Kwa mgodi wa Mwadui, kama ingeamuliwa na katika kutekeleza maelekezo hayo, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilichukua hatua ya kufanya mahojiano na baadhi ya watu wanaofanya kazi katika mgodi wa Mwadui. Ikiwa na mahojiano yale kwa yalifanya shughuli za mgodi pale zisimame kidogo, kwa sababu wanao operate muda wamerudi. Mchana huu walikuwa wamekaa kwenye meneja kubaliana.
Ilijua kuhusiana na hiyo biashara, lakini pia ili taratibu zote zilifuata. Hizi stakabadhi unazitambua kwa namna yoyote ama umpata kuziona?
Kuhusu uidhinishaji, unajua serikali ina utaratibu wake wa kudhibiti na uuzaji wa madini kama almasi. Kwanza kabisa wizara huwa ina watu wanaokuwepo kwenye mgodi masaa yote full time. Wako wataalamu wetu kule wanakuwa kwenye mgodi. Kwa hiyo mali inapopatikana wao wanakuwepo na wanafanya tathmini ya kwanza na kuchukua vipimo vingine kama vya uzito na kadhalika kwa tozo royalty inatozwa, ile kodi ya serikali inatozwa na inalipwa. Baada ya kulipwa ndio inatolewa certificate ya kuruhusu mzigo usafirishwe. Na baada ya hiyo certificate mzigo unatoka kule kuja uwanja wa ndege, unasafirishwa sasa kuja uwanja wa ndege, na ukifika uwanja wa ndege kuna taasisi zetu za serikali na za wenzetu wa bia ambazo zinakuwepo pale kuhakikisha kwamba vipimo vilivyochukuliwa kule kwenye mgodi ni sahihi. Kwa hiyo wanakuwepo watu wetu wa wizara, wanakuwepo watu wetu wa TRA na kadhalika kuhakikisha kwamba vipimo vyote walivyofanya na kodi iliyolipwa iliyochajiwa mwanzo ni sahihi kabla mzigo haujasafirishwa. Kwa hiyo hizo zote ni hatua ambazo serikali huwa inachukua kuthibitisha kwamba au kuhakikisha kwamba mali yetu inayouzwa inauzwa kwa bei sahihi na kodi inayolipwa ni sahihi. Lakini inapotokea kwamba baadhi ya hawa watendaji wanakosa uaminifu, ndio matatizo kama haya huwa yanatokea.
Sasa uzalishaji unaweza ukaendelea wakati kuna mgogoro baina ya hao wawekezaji na sehemu ambao ni serikali.
Kiutaratibu uzalishaji unaweza ukaendelea tu, kwa sababu kasoro zinapotokea, na hii sio mara ya kwanza kutokea kasoro, zinatokea kasoro zingine za kiufundi. Kasoro zinapotokea, utaratibu ni kwamba wakati uzalishaji unaendelea, nyinyi wote mnakaa pamoja na kuliangalia lile lililojitokeza na kutafuta ufumbuzi wake. Sio sahihi kusimamisha uzalishaji kwa sababu kumejitokeza kasoro ambazo zinaweza zikarekebishwa na zikadhibitiwa nje ya taratibu za uzalishaji.
Ni msajili wa hazina Dr. Oswald Mashindano akizungumza na Ivona Kamuntu. Wakati huo huo, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani amewataka wawekezaji kwenye migodi ya madini kuhakikisha kuwa wanalipa kodi kwa mujibu wa sheria na kushauri kuwa iwapo wanaona uendeshaji wa shughuli zao ni hasara, wafunge migodi yao. Dr. Kalemani ameyasema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Wawekezaji wote ni sharti walipe kodi, na hasa wawekezaji wa madini na wawekezaji wa mafuta. Na kwa sababu swala la kulipa kodi ni la kisheria, na kwa sababu zipo kodi mbalimbali zingine wanadai wawekezaji kwamba hawajaanza kupata faida, niseme tu hakuna mgodi ambayo utaruhusiwa kufanya kazi bila kulipa kodi, na ambao wanasema hawezi kulipa kodi kwa sababu hawajapata faida, ni afadhali basi wakafunga migodi kwa hiari yao, kwa sababu swala la kulipa kodi ni la lazima. Lakini nichukue nafasi hii, tutaomba ushirikiano kutoka Wizara ya Fedha kupitia TRA wapitie migodi yote ya mafuta na madini ili kuhakikisha wawekezaji wote wanalipa kodi za serikali. Sasa hilo ni tamko la serikali ambalo linazingatia sheria. Kwa hiyo niseme tu, na hili haliwakatishi tamaa wawekezaji, kwa sababu wawekezaji lazima wapate faida, lakini pia lazima na nchi inufaike na rasilimali ya mafuta na madini hapa nchini.
Dr. Medard Kalemani, naibu waziri wa nishati na madini. Twende mitandaoni ambapo tumekushirikisha una maoni gani juu ya adhabu ya kifo. Ndugu yangu, nianze nawe, unaitwa unasema unaitwa Fredi John wa Ifakara, Tanzania. Unasema mimi nadhani hukumu au adhabu ya kunyongwa kwa mtuhumiwa mpaka kufa inahitaji moyo ngumu sana. Unahitaji moyo mgumu sana. Watoa adhabu wawe na ujasiri mkubwa sana. Mimi nadhani mheshimiwa yupo sahihi, ni vyema pia kama adhabu hiyo itafutwa. Side Musa Side Musa unaandika kutoka Nzega, Tabora, unasema yuko sahihi Mheshimiwa John Pombe Magufuli, maana hiyo hukumu ya kunyonga ni nzito na yahitaji moyo na ujasiri wa hali ya juu. Leonard Buminza wa Guta Bunda anasema ni jambo gumu sana kwa binadamu mwenye roho ya Mungu kumhukumu kifo binadamu mwenzake. Mtoa hukumu ni Mungu peke yake. Ndugu yangu Upendo Nyambo wa Tukuyu Mbeya anasema ni kweli adhabu ya kifo imepitwa na wakati, sheria hiyo ifutwe kabisa. Nimepita kwenye Twitter pia kuangalia maoni yako ambayo umeandika huko. Tweet ya kwanza ambayo nilipata nafasi ya kuipitia leo ni pamoja na utaiona muda si mrefu sana hapa utashuhudia, ni hiyo ya Kikwete Ridhiwani baada ya tukio la Tundu Lissu. Ametoa hiyo tweet akasema, kama jambo haulijui haujashiriki, bora nyamaza. Kutunga uongo au kuonekana unajua sana, kufikiri dhidi ya uhalisia hakutasaidia upelelezi. Maana sasa hivi imeibuka sasa, mtu akiona tu Nissan anakuja na ya kwake. Ikumbukwe kesho ndio bunge linaanza nchini Kenya na Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kwenda kufungua kuongea nao. Sasa kurasa Citizen TV Kenya unasema even if is elected. Haya ni maneno ya Rais Uhuru Kenyatta aliyozungumza leo Ikulu akiwa anazungumza na viongozi wa Ukambani. Anasema hata kama akichaguliwa, akiwa anamaanisha Raila, bado atatafuta namna ya kumuondoa baada ya miezi mitatu, kwa maana ya kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Sababu zaidi anasema ana wabunge wengi bungeni. Lakini kwa nini hilo sijui, bado ni mjadala mkubwa sana kwenye ukurasa nyingi na mijadala mingi sana Twitter. Sasa Moses Wetangula, mmoja viongozi wa juu sana wa muungano wa upinzani nchini Kenya NASA, akajibu, Bwana Uhuru Kenyatta na Jubilee, embu msijidanganye na wala msidanganye wa Kenya, maana mnajua hamna idadi ya kutosha kumuondoa Raila ama kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye kama rais. Anawakumbusha wasome hiyo sehemu ya 145 kwenye katiba. Lakini kama haitoshi, Wafula Chebukati ameibuka leo na kumjibu makamu wa rais nchini Kenya William Ruto, ambaye jana aliweka wazi kwamba Wafula Chebukati, mwenyekiti wa tume ya IEBC Kenya, anafanya mikutano usiku na vyama vya muungano wa upinzani NASA. Sasa Wafula Chebukati akasema kwa kweli haya yanayozungumzwa kwamba mimi nafanya mikutano usiku na NASA hayana ukweli wowote, kwa maana ya kwamba hayana mashiko. Sasa mbali na hilo, kule nchini Kenya hali ya Tundu Lissu bado inaendelea kuimarika, na Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na waziri mkuu mstaafu, akiwa anamaanisha Edward Lowassa, amefika hospitalini leo kumjulia hali. Zaidi ya Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, Kipanya, mtoto anamwambia baba, baba, kwa kutumia art of reasoning, sanaa ya kuhoje, nimegundua kwamba alichokishika sasa. Babake anamwambia unaonaje pia ukatumia art of matatizo? Ukakaa kimya. Matatizo? Charles.
Kukaa kimya nako kunasaidia wakati mwingine.